Kutumia muda wa siku 2 kuendesha mafunzo kuhusu sheria ya msaada wa kisheria, maudhui yake na utekelezaji wake, masuala ya haki za binadamu katika utatuzi wa migogoro, taratibu za utoaji wa huduma ya msaada wa kisheria hususan katika kufanikisha utatuzi wa migogoro katika ngazi ya jamii, huduma za msaada wa kisheria katika kulinda haki za makundi maalum, pamoja na utekelezaji wa kampeni ya kitaifa ya huduma ya msaada wa kisheria kama ilivyozungumzwa hapo awali. Bila shaka mtakumbuka Mheshimiwa Rais kila anapopita na Mheshimiwa Makamu wa Rais na viongozi wengine ngazi za juu wanasisitiza sana kuhakikisha kwamba tunakuwa na jamii ambayo ina upungufu wa migogoro, jamii isiyokuwa inalalamika, jamii ambayo inajikita katika kufanya shughuli za kiuchumi na ili kujiletea maendeleo yao ya katika ngazi ya familia, lakini na kujenga na kuimarisha uchumi wa taifa. Kwa hivyo tunategemea na tunatarajia kwamba wizara yetu, tunatarajia kwamba baada ya mafunzo haya tutakuwa na watendaji na watoa huduma za msaada wa kisheria wenye uelewa mpana wa kisheria na wenye uelewa mpana wa sheria msaada wa kisheria na kanuni zake, na wanaoweza kutekeleza shughuli za utatuzi wa migogoro kwa kuzingatia sheria na kanuni za kutenda haki. Kuwa na watendaji wenye kulinda na kuzingatia haki za binadamu katika utendaji kazi wao wakati wanapotekeleza kazi na madaraka waliopewa. Na tunategemea pia kuimarika kwa uhusiano na ushirikiano baina ya watendaji na wasaidizi wa kisheria katika kuihudumia jamii, kutatua migogoro ili kudumisha amani na kujenga jamii yenye kuheshimu utawala wa sheria, na hivyo kuongeza fursa za wananchi kujishughulisha zaidi na kazi za kiuchumi na kujiletea maendeleo ngazi ya kifamilia na uchumi wa taifa kwa ujumla.